Hii ndiyo tofauti ya JPM na JK, yaani tofauti kati ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na rais ambaye kwa sasa ni hayati John Joseph Pombe Magufuli. Naam, kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kumbuka, historia ya mtu mweusi itaandikwa na mtu mweusi. Kwa tuko hapa katika mwendelezo tu wa kuandika historia. Lakini tofauti hii nitaenda kuielezea kwa sababu kuna mmoja alikuwa ni kiongozi, kuna mwingine alikuwa ni baba. Sasa swali unaweza ukaniuliza, je, ni nani mzuri kati ya kiongozi na baba? Wote ni wazuri, lakini nataka kukuambia tu, kukuletea zile tofauti kati ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na Mheshimiwa John Joseph Magufuli ambaye kwa sasa lakini hatuko naye duniani kwa sababu kifo kilikatisha uhai wake, hatuko naye sasa. Kwa hiyo Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa ni rais wa awamu ya 4 ya Tanzania, lakini Magufuli akawa ni rais wa awamu ya 5 ambaye kwenye nini ya Tanzania. Sasa hivi tupo kwenye awamu ya 6 ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hii ndio tofauti. Okay, nianze kwanza kuelezea hapa. Kuna tofauti ya kiongozi na baba. Yaani nataka unielewe vizuri kwa sababu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa ni kiongozi. Kiongozi ni mpole. Kiongozi kama kiongozi ni mpole, ila baba ni mkali. Naomba uelewe vizuri hili. Kiongozi kama kiongozi ni mpole. Yaani mpole sana yani. Umeona, yani mpole anataka kuona vitu, lakini baba ni mkali. Lakini nikiwa naongea hivi, labda hebu tuende kwanza tukaangalie wakati rais wa awamu ya 4 ya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa anamkabidhi rais wa awamu ya 5 ambaye alikuwa ni Magufuli. Kwanza twende tuangalie, kwa sababu huyu Rais Kikwete yeye mwenyewe aliongea haya maneno. Kwa kuna maneno anayachukua kutoka kwake pia, yani kwa sababu hii ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa na ubaba ndani ya Magufuli. Hapo takuja nielezee vizuri zaidi. Okay, twende tukaangalie hii clip hapa, hii hapa.
Naondoka mie, tumeleta chuma hiki. Pale nilipochoka mie, yeye sasa anakwenda kwa kasi, anazo nguvu za kutosha kuliko mie. Na mlikuwa mnasema mie mpole mpole hivi. Sasa mabadiliko kuleta mkali, na ameanza kutema cheche. Mheshimiwa Rais, we rais tu unasubiri kuapishwa. Kwa sasa tuko wawili, mie na wewe. Alafu tarehe 5 mie nakuwa mstaafu, wewe ndo anakuwa rais mwenyewe. Bwana, nakushukuru sana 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 tena sana. Umeendesha kampeni vizuri, tulikupa muda wa kutosha ili Watanzania wakujue. Maana ningekuwa nazunguka naye ningekuwa namweka kivuli. Mie wakati wangu umeshapita. Sasa lazima Watanzania wajue huyo anayekuja ni nani, anafananaje. Sasa umezunguka, wamekuona. Mimi nimekuja mikutano mitatu tu, wa Jangwani, wa Morogoro na ule wafunga kazi wa Mwanza ule. Pale tukaondoa gozi gozi yote ya maneno yalikuwa yanapita pita hapa, ili watu wapige kura kwa raha mustarehe. Kwa bwana, mimi nakuombea heri sana tena sana, na hakika we bwana utalisukuma, utalisogeza taifa letu mbele. Utakapoondoka, Tanzania imeondokana na umaskini. 2025 Tanzania itakuwa nchi ya uchumi wa kati, na Watanzania hali zao zitakuwa nzuri zaidi. Mimi nimeisogeza hapa ilipofikia, kama ghorofa ya mwisho pale, ghorofa 23, wewe sasa utaanzia 50 kwenda mbele. Mambo yatakuwa mazuri, tunakutakia kila la heri. Wabeja sana.
Ali Selema, Selema Selema, Magufuli Selema na Janeti Selema.
Kikwete Selema.
Asante sana. Umeona namna ambavyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alivyokuwa anamwambia Magufuli. Hii ilikuwa ni kwenye ule uchaguzi wa 2005, amini na 15, kabla Magufuli hata hajachaguliwa. Tulikuwa nafikiri ndio alikuwa kwenye mikutano ya mwisho ya kampeni za chama hiki, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho kimewaleta hawa marais wote. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa namna alivyosema kuwa mlisema mimi ni mpole, sasa ninawaletea chuma hiki ambacho huyu ni mkali kweli kweli. Na alitabiri vitu fulani huyu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alisema ifikapo 2025 nataka Tanzania itoke kwenye uchumi wa chini iende kwenye uchumi wa kati. Na ule unabii ulikuja ukatimia mwaka 2019. Yani haikufika hata hiyo 2025 ambayo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa ametabiri. Sasa naomba nielezee hapa, iko hivi. Unaweza ukaona mfano kiongozi, yani kiongozi kama kiongozi, kwa sababu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ni kiongozi mzuri sana ambaye ungeweza ukaona yani mambo yanapotokea anataka yaende kwa utaratibu, anataka kuunda tume kuchunguza ilikuwaje kuwaje na nini, kwa sababu ni kiongozi. Unajua kiongozi hapendi kumuumiza mtu yeyote, anataka kila mtu awe na haki sawa, anataka kila mtu awe na yani kila mtu, yani kusiwe na mahali kama mtu ameonewa hivi, mtu asijihisi kama ameonewa. Ndio maana utaona mambo yataenda, na sio kwamba hakuna vitu alivyokuwa amevifanya kiongozi ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete. Kuna mambo mengi sana mazuri aliyokuwa ameyafanya. Naomba niangalie hapa baadhi, kwa sababu unajua usipoelewa kuwa mheshimiwa huyu rais wetu mstaafu Kikwete kuwa alikuwa ni kiongozi, alafu ukashindwa kuelewa kuwa huyu Magufuli alikuwa na ubaba ndani yake, ndio unaweza ukaanza kuchanganya, ukaanza kumsifia huyu ukamtukana huyu, au ukamtukana huyu ukamsifu huyu. No, lakini kila mmoja tukiweza kuelewa kuwa huyu alikuwa ni kiongozi, huyu alikuwa na ubaba. Sasa hapa nimeanza na sifa za kiongozi ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete, alafu nije sasa kwenye sifa za ubaba ambaye alikuwa ni Magufuli. Kwanza Jakaya Mrisho Kikwete kuna mambo kadha wa kadha aliyokuwa ameyafanya. Kuna watu wengine wao wanaongea kana kwamba Mheshimiwa Kikwete hakufanya chochote. Hapana, unatakiwa uelewe mambo kadha wa kadha aliyoyafanya. Kumbuka historia ya mtu mweusi itaandikwa na mtu mweusi mwenyewe. Niko hapa ninaandika historia kwa njia hii ya mtandao. Mambo aliyoyafanya Kikwete, kwanza kuna ujenzi wa daraja la Kigamboni, daraja la Kilombero, daraja la Umoja, daraja la Malagarasi, chuo kikuu cha Dodoma, hospitali ya Mloganzila, GNI Terminal 3, DART, mabasi yale ya mwendokasi ambapo sasa huyu mwenye baba alikuja kuendeleza. Lakini sekondari za kata nchi nzima, kila kata ina shule. Na kumbuka wakati anaanzisha hii, watu wengi walimpinga sana, wakasema oh, kitu anaanzisha hakitafaulu. Na ni kawaida ya watu wao wanapinga, na wale watukanaji wanaotukanaga. Unaona sasa hivi kuna watu wanamtukana sana Magufuli kana kwamba alikuwa sijui ni vipi, lakini nitakuja kuielezea hiyo baadaye. Ila hao wapo tu. Hata mzee wangu Kikwete alitukanwa mno mpaka nikasema ha, watu hawaogopi kwamba huyu ni kiongozi wa nchi, tukana sijui anachekacheka kama mwanamke, mlikuwa mnayasikia. Wengine ndio hao wamekimbilia huko Maubelgiji, na Ubelgiji ina sifa sana ya kutunza watu majambazi wa Afrika. Naomba nisiongelee sana huko. Lakini hizi shule za kata za sekondari nchi nzima, ambapo sasa hivi zimekuwa ni kimbilio la wengi, lakini wakati anaanzisha kulikuwa na maneno mengi kweli. Haya, mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria, Songwe Airport, Kigoma Airport, Tabora Airport, umeme wa REA, Benjamin Mkapa Hospital Dodoma, chuo kikuu cha Nelson Mandela Arusha, Dangote Industry, bomba la gesi Mtwara Dar, Kinyerezi, Kinyerezi 1 na 2, hospitali ya moyo Moi, nchi nzima kuunganishwa kwa barabara za lami zaidi ya kilomita 14,000 zilijengwa nchi nzima, na hii alimuweka sasa huyu Magufuli ndio alikuwa waziri wake. Ndio maana hata kwenye mazishi unakumbuka kauli alizoziongea Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Sasa watu wasema mimi nilikuwa namchukia, lakini huyu mimi nilikuwa namtegemea kama jembe langu. Ndio maana sikuwa na wasiwasi, ikabidi kwenye hii barabara ikabidi ni muweke. Okay, lakini kulikuwa na ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano. Leo tunajimwamba fai na internet ni matunda ya JK haya. Yani wewe uko busy kuchat na matunda ya Jakaya Mrisho Kikwete. Kuna GNICC conference, Center, ukumbi wa kisasa. Hata CCM wenyewe waliwajengea ukumbi wa kisasa Dodoma. Nyongeza ya mishahara kwa watumishi kila mwezi, mwezi Julai, ajira kila mwaka, annual increment ilikuwa haki ya watumishi. Lakini diplomasia ya kimataifa ilikuwa juu katika ukanda wa maziwa makuu. Demokrasia iliyopevuka. Aliwagomea CCM na kuambia hoja za kisiasa hujibiwa kisiasa, sio kwa kupiga, sio kwa kipigo cha polisi. Hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyafanya kama kiongozi. Haya, huyu ndio mwenye hizi sifa za kuwa kiongozi. Ndo, lakini turudi sasa kwa huyu mwenye roho ya ubaba. Mwenye roho ya ubaba ambaye alikuwa ni Magufuli. Mtu ambaye ni baba, watoto wanaweza wakahisi anawaonea. Naomba nikwambie hiki kitu. Maneno yanaweza yakaletwa, maneno ya huyu ni dikteta, yule baba haswa. Baba haswa lazima utampa udikteta, kwa sababu kama ni fimbo anatandika haswa. Yaani nafikiri unaelewa. Lakini kiongozi anataka kila mtu awe na usawa, kila mtu aende sawa. Baba anaamini yeye ndio mkubwa na wote mnatakiwa wote mumsikilize. Na nafikiri tunajua wale tuliokaa kwenye zile familia za wababa, hata mimi baba yangu mzee Mwakilembe naye ni baba kweli kweli. Yaani ilikuwa akiingia hivi mnatafuta wapi pa kujificha kwa sababu ni baba, mpaka tukampa majina ya Saddam Hussein. Unamwambia nini? Nilikuwa tunataniana na wadogo zangu na nikisogea sogea na zengea zengea home hapo nauliza Saddam Hussein amekuja? Wananiambia hapana hajaja. Basi unaingia mama yupo, hamna shida. Maana kwa mama ni kujimwamba fai. Hata sasa hivi si unaona tuna mama hii, hamna shida. Lakini baba kama baba, ndio maana unaona wengine walikuwa wanamuita dikteta kwa sababu tumeshindwa kutofautisha. Unaona mtu ilikuwa ni rahisi anasema mimi bwana ninamkumbuka nani? Namkumbuka Kikwete, yule alikuwa kiongozi mzuri, sio huyu. Ni kwa sababu haujajua roho zao ziko namna gani. Kwa sababu Kikwete roho yake ni ya uongozi, ni mtu wa diplomasia na mambo kadha wa kadha niliyokuambia aliyoyafanya, kwa sababu kuna wengine wanaongea kana kwamba Kikwete hakufanya chochote. No, mengi sana. Huyu sasa baba huyu Magufuli alikuja kuendeleza yale ambayo Mheshimiwa Kikwete alikuwa ameanza. Ndio maana nimekutajia vyote hivi. Kwa hiyo kama mtu hakufanya kitu, no, alifanya mambo mengi sana. Lakini huyu Magufuli sasa, kwa sababu ya ile roho ya ubaba, ndio maana wengine wakawa wanamtafsiri kama huyu ni dikteta. Na ukijaribu kuangalia sana inakuwa as if hatukupiga kura. Nafikiri unanielewa. Magufuli amepigiwa kura 2015, amepigiwa kura 2020. Lakini ulikuwa ukimwangalia ni mtu mwenye amri ambazo ukiangalia unaweza ukadhani kama hatukumpigia kura hivi. Yaani unaweza ukadhani tu ni mtu ametokea akatuzaa wote, sisi tumekuwa wote watoto wake. Ndio maana sasa hapa nataka kiende hivi, hapa kiende hivi. Sio kama vile ambavyo kwa kiongozi Kikwete ilikuwa jambo likitokea lazima aunde tume, kwa sababu kiongozi ndivyo alivyo, anataka watu waende kwa. Lakini baba baba watu waliisoma namba. Na hii ilikuwa ni kwa ajili ya nchi, kwa sababu kuna vitu vingi sana watu walikuwa wanavifanya. Na utakumbuka hata kauli za mbunge huyu ambaye ni waziri pia wa fedha Mwigulu Nchemba, aliongea kauli kama hii akasema kuwa Kikwete alikuwa na kadi ya njano lakini ameiacha nyumbani, hatembei nayo, hata kuonya, atafanya hivi sasa hapa yaende hivi hapa, fanya hivi hapa, fanya. Lakini Magufuli yeye alikuwa na kadi nyekundu tena anayo, akikulima hiyo moja ni nje ya mchezo, umetoka nje. Alafu akasema mama hapendi kuonea mtu, hata kwenye familia nyumbani, si unajua baba yani ndio hivyo yani, mpaka tunaulizana jamani, Saddam Hussein amekuja, kwa sababu ya ile mentality kuwa Saddam Hussein alikuwa ni dikteta, lakini haikuwa hivyo, ni jina baya walimtengenezea. Lakini kwa sababu ya hiyo mentality kuwa Saddam Hussein alikuwa dikteta, ndio maana tulikuwa tunaitumia hiyo kumuita baba nyumbani kama Saddam Hussein. Lakini mwishoni ndo unakuja kujua, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake. Mama ana nafasi yake, baba ana nafasi yake. Wengine tusingekuwa hivi na adabu na heshima kuwaheshimu watu wengine kama isingekuwa ni ule ukali wa baba ambao tulikuwa tunasema huyu alikuwa dikteta. Lakini sio kwamba mama hakuwa na nafasi yake, no. Mama alikuwa na nafasi yake sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana siwezi kuona huyu Mwigulu Nchemba anachokiongea kuwa Magufuli alikuwa na kadi nyekundu tu. Ni kwa sababu tunakuwa hatujui kuwa Magufuli alikuwa baba ambaye, unajua baba yeyote akiongea anataka wote mnyamaze kimya, wote mkae kimya na wote mseme ndio baba.
Lakini kiongozi yeye anatumia zaidi demokrasia. Nafikiri unajua na nimekusomea hapa kuwa Kikwete ni kiongozi mzuri katika kujenga ushirikiano wa kimataifa, diplomasia, yani mwanadiplomasia mzuri. Ndio maana unaona sasa hivyo. Lakini baba kama baba anasema mimi kwa ajili ya familia yangu hata kama nitakosana na watu wa jirani haina shida, lakini madamu watoto wangu wanakaa vizuri it's okay. Lakini sivyo ilivyo kwa kiongozi. Kiongozi yeye atataka nini? Kwa hiyo tunaweza tukaona, ndio maana nikasema hii ni ndio tofauti kati ya Jakaya Mrisho Kikwete na John Joseph Magufuli. Tofauti zao ni kwa sababu mmoja alikuwa ana roho ya ubaba ndani, mwingine alikuwa na roho ya uongozi ndani. Ndio maana kila mtu atasifia awamu ya 4 kuwa kulikuwa na uongozi bora, kulikuwa na nini. Lakini awamu ya 5 kuna mtu anakuja anaiponda kama hii bwana, hii hapana, huyu bwana alikuwa sio kiongozi, alikuwa ni baba. Naomba nikwambie hivyo. Yaani alikuwa ni baba. Baba akiongea amri ni moja. Baba hataki kuunda tume, umefanya kosa, yeye ni fimbo hapo hapo unaadhibiwa. Ndio maana mara nyingi unaona akifika mara anasema kwa hili fulani fulani wamesimama kazi. Yaani ana nini? Ana ile roho ya ubaba. Kwa hiyo hizi nchi zetu kuna wakati zinahitaji viongozi, kuna wakati zinahitaji mababa ili mambo yaweze kwenda sawa. Na huyu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu alikuwa analijua hilo, ndio maana unaona 2015 alichokiongea akasema, sasa nimewaletea hiki chuma, si mnaniona mimi mpole kwa sababu ya kiongozi. Unajua ni sifa zile za kiongozi, na Kikwete ni kiongozi mzuri sana sana sana, lakini Magufuli pia alikuwa ni baba mzuri sana. Kwa hiyo ndio maana nchi hii na tumehitaji hawa watu wote waweze kuwepo kwa ajili ya kulisaidia taifa la Tanzania. Na sasa hivi tuna mama ambaye yuko anaongoza. Ni mapema sana kuanza kujaji au kuanza kumjaji sasa hivi. No, nakumbuka hata Magufuli wakati anaingia mwaka 2015 watu walianza kuongea vibaya, nikawaambia no, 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 ni mapema sana. Unajua wanasema kuna mahakimu wawili tu, kuna Mungu na muda. Muda ndio utakaoamua. Kwa leo wewe unayemkosoa mama, unayempinga mama vibaya sana, oh, huyu sijui nini, unakosea bado, muda bado. Lakini hata kwa wewe unayemsifia sana, na wewe pia unakosea, muda ndio utaongea. Kumbuka tangu amepokea nchi, tangu kuondoka kwa mfalme JPM ni miezi mingapi? Yani umefanya analysis ya kiasi gani? Unawezaje kuniambia kuwa umefanya tathmini kiasi gani uweze kujua kuwa mama anaongoza vibaya au mama anaongoza vizuri? No. Na katika ukuu wa Mwafrika, by the way, huwa hatutukani, ila tunaweza kushauri kama kuna la kushauri. Huwa hatutukani, hatujafundishwa hiyo, sio adabu yetu, hasa kumtukana kiongozi mkuu wa nchi, huwa hatufanyi hivyo. Uweze ukasikia hata siku moja hapa tunamtukana kiongozi wa nchi, hasa hapa kwetu. Uweze ukasikia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu katika ukuu wa Mwafrika hatuamini hivyo. Kwa hiyo na wewe unafikiri unaweza ukajua. Kwa hiyo nimeyataja yale ambayo ameyafanya Kikwete, lakini aliyoyafanya baba huyu Magufuli ndio kila mtu anayajua jamani, sina haja ya kuyataja. Utagundua barabara ameziendeleza, utagundua mpango ule wa umeme kuwaka Tanzania nzima kwa ifikapo 2023, jambo ambalo serikali hii sasa hii ya huyu rais wa sita analiendeleza hili jambo, ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, na bado mpango huo unaendelea. Lakini ule mradi mkubwa wa lile bwawa la Mwalimu Nyerere ambapo bado unaendelezwa na rais wa awamu ya sita, lakini utagundua wakati ameingia madarakani baba JPM, baba Magufuli alipoingia madarakani, namuita baba kwa sababu kuna kitu kimoja labda naomba nikwambie. Mtu unamuitaje baba? Kwa nini umuite baba? Kuna kitu kimoja you have to know hiki kitu, unahitaji kukielewa hiki kitu, you have to understand this. Kuna kitu kimoja tunawaitaga wale wakina baba mtakatifu. Acha hawa walioko, kuna wale wengine waliokufa. Utasikia hili kanisa la Mtakatifu Petro, ili kanisa la Mtakatifu sijui Justina, ili kanisa la Mtakatifu Constantine. Tunajua maisha yao waliishije, lakini kama wao ndugu zao wameweza kuwatunukia utakatifu, sisi kwa nini tusiwatunukie utakatifu hawa mashujaa wetu? Kuna shida gani tukisema Mtakatifu Magufuli? Kuna shida gani tukisema Mtakatifu Nyerere? Naongea kwa sababu hawapo hao. Kuna shida gani tukisema Mtakatifu Mkapa? Mtu anaangalia tu, lakini hawa wamefanya kazi kubwa kuliko hawa hata hao mnaoita watakatifu hao. St. Peters, St. nani sijui. No, ukuta ni walikuwa ni majambazi, walawiti na wabakaji wakubwa, lakini ndugu zao kule wameweza kuwapa majina. Leo hii Masanamu ya Christopher Columbus yamejengwa, yani kwamba huyu ni historia tunamheshimu, lakini alikuwa ni mlawiti, ni mbakaji, ni mwizi, ni jambazi, lakini bado wameweza kumjengea masanamu na nini na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ninachoomba ni kuwaambie mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, tuko tunaandika historia. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona Baba JPM alipoingia 2015 tulikuwa na ndege moja tu, lakini mpaka anaondoka duniani tayari tulikuwa na ndege 16 na zingine zimeingia mbili za juzi hapa, zilikuwa zimelipwa kwenye kipindi hicho cha Magufuli, alafu utekelezaji ndio huu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa sita, amekuja kuzileta hizo ndege. Lakini niongee nini tena kuhusiana na elimu bure kuanzia chekechea mpaka form 4? Niongee nini kuhusiana na vituo vya afya? Je, tuongee nini kuhusiana na maendeleo? Tuongee nini kuhusiana na nidhamu ya kazi makazini? Tuongee nini kuhusiana na mambo mengi aliyoyafanya huyu mfalme? Tuongee nini kuhusiana na flyover Dar es Salaam? Mji wa Dar es Salaam leo ambaye haukuenda miaka 4 iliyopita, nenda sasa hivi pale, we mwenyewe utasema kweli mwanaume alifanya kazi. Kwa hiyo hii ndio tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona kana kwamba Rais Kikwete alikuwa ni mzuri sana kuliko Magufuli, au Magufuli alikuwa ni mzuri sana kuliko Rais Kikwete, lakini unashindwa kuelewa wote walikuwa ni wazuri, ila kuna mmoja alikuwa ni kiongozi, mwingine alikuwa ni baba. Naomba unielewe tu hivyo kwa namna hiyo. Yaani kuna mmoja ni kiongozi, mwingine ni baba. Ndio maana unaona kiongozi amefanya mambo yake, unaona yani ameenda diplomasia nini, kuna shida imetokea, kiongozi atataka litatuliwe kwa nini, lakini baba akija yeye ni fimbo tu. Akiambiwa bwana hapa mtoto huyu hata hajasikia mpiga fimbo, huna kazi kuanzia leo. Lakini tulishindwa kuelewa huyu ni baba, ni lazima ilikuwa tuende naye. Kwa hiyo ndivyo ambavyo nimependa leo tujadiliane au tuweze kukiongea hapa, lakini na wewe kwa maoni yako angusha comment hapo chini, sio za matusi. Ikiwa ya matusi tutaiondoa, kwa sababu kwenye ukuu wa Mwafrika huwa hatutukanani. Kuna mtu anaingiaga hapo kwenye comment anaanza kunitukana tu, wewe hujui chochote sijui nini. Sawa, nimekuambia hapa point moja ambayo mheshimiwa wetu Kikwete aliiongea vizuri. Alisema kuwa hoja ya kisiasa, tena aliwaambia wana CCM, alisema na kuambia hoja za kisiasa hujibiwa kisiasa, sio kwa kipigo cha polisi. Kwa nini? Kwa sababu hata we mwenyewe hoja niliyoiongea ijibu kwa hoja, usijibu kwa kutukana. Hauna facts, sijui nini na nini, sina fact, lete za kwako. Kuna kipindi hapa nilikuwa naongelea kuhusiana na mambo matano ambayo China na Marekani wanayataka Afrika, lakini mtu akwambia hizi facts sijui nini nini, hii ni conspiracy theory. Yani angalia, ni mtu mweusi hajui chochote kuhusiana na hilo. Leo hii mnasikia wanatoka kule nje wanataka kuja kujenga maviwanja ya ndege huku. Kwa nini? Ni kwa sababu wanataka access ya kurusha ndege za majeshi ya Marekani kwenye anga la Afrika. Wanataka pia access kwenye viwanja vya ndege vya Afrika ili waweze kufanya shughuli zao. Yaani hiyo nini? Ndo maana unaona wanataka sana ushirika sana na hizi nchi za Afrika. Sasa nani anayeshinda huku Afrika? Ni upi? Ni Mchina, ni Marekani, ni Mrusi, ni nani? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami, kwa sababu hapa tunaandika historia, na hapa IBM Channel tuna makala nyingi pia ambazo tutakuletea uweze kujua ukuu wa Mwafrika ndani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Zipo nyingi ambazo hizo makala tutaendelea kuzileta, kuliko ukakaa unajua tu majambazi wa kina Carl Peters, kuliko ukakaa unajua tu walawiti wa kina Christopher Columbus, kuliko ukakaa unajua tu wezi wa kina Livingstone, kuliko ukakaa ukajua tu hawa matapeli wa kina Vasco da Gama. Lazima uweze kujua historia ya wahenga wako. Na wahenga wetu kwa sasa hivi kwa mfano kama hapa Tanzania, nasema wahenga wetu Nyerere ni mhenga, Magufuli ni mhenga na Mkapa ni mhenga, kwa sababu hawapo. Hawa wengine walioko kama Mwinyi na Mzee Kikwete, hawa ni wazee wetu wa hekima kwa ajili ya mambo, kushauri mambo ya hekima, lakini na hivyo. Kwa hiyo nikushukuru sana, tuendelee pamoja, tuwe pamoja kupata hii elimu hapa IBM Channel. Asante sana.